Harakati za Bongo.
Nataka uniambie list ya au top 5 ya wasanii wako waliofanya vizuri mwaka 2018. Unaweza kutoka sehemu yoyote, isiyo labda kama King Kiba pekee, kama utakuwa na option tofauti.
Sawa. Kwa
Kama ni top 10 kama top 5.
a part of my family. Unawataka wasanii nje. Naweza nikamzungumzia Aslay amefanya vizuri. Nandy amefanya vizuri. Pia vile vile nimzungumzie Malomboso amefanya vizuri. Barnaba pia amefanya vizuri. Nani mwingine napenda kusikiza nyimbo zake? Hata nimependa pia the way Ruby alivyorudi sasa hivi baada ya kuwa kimya. Yeah, nimependa sana. Vile vile na The Mafik ni watu ambao mara nyingi nawasikiliza na wananiburudisha ninapokuwa sometimes nimechill somewhere nini.
Unajua Team Kiba huku King Music kama yote. Nadhani bila shaka huwezi kunikwepa kwepa. Turudi kwa Mbosso. Mbosso nyimbo gani ambayo amekukuna kidogo kwenye uandishi labda nini na nini?
Sometimes mara nyingi namsikiliza kwa sababu napenda kile anachokifanya, ila kuna ile wimbo gani unauimba sana. Sometimes nikikaa na uplay mwenyewe pia kwenye radio. Ule wimbo ambao hata kuna mdada ameupiga kopi.
Unao kwenye playlist yako?
Yule mtoto wa Dija Kopa.
Itakuwa Hodari. Hodari. Hodari.
Subiri utafute.
Unao hapo
I hope yeah.
kwenye playlist yako?
Mimi si unajua mimi mwanamuziki kwa kama mwanamuziki napenda kitu kizuri. Nadekezwa of course yeah.
Unadekezwa.
Nadekezwa, ni muziki mzuri sana.
Okay. Okay, kwa hiyo ni mmoja kati ya wimbo ambao unausikiliza sana mara kwa mara.
Sana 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 sana. Tena hususan verse ya pili.
Ipi unaweza
Ile na kam kam wenzangu alfajiri yo. Yani na kam kam ina mbili ya alfajiri. Nishaveshwa nyota cheo chake kikubwa cha mapenzi kanjaza yeah. Napenda sana kusikiliza.
Okay, la mwisho.
Harakati za Bongo.